Gift Talent Group inakuletea wasanii wa Bongo Movie Master Chipukizi kutoka Ushirombo, wilaya ya Bukombe. Chini ya Kapeti ni filamu inayokuja kwa kasi na ubunifu mpya. Kutana na Pastor Chuma,
Usiku wa leo sawa, nahitaji niwe na wewe.
Mamerita Leonard,
Ametekwa! Jamani, mwanangu ametekwa Jafet, mimi naenda kumtafutia. Jamani, naenda kumtafutia wapi mimi mwanangu Jafet?
Amba Juma,
Kazi unavyokaa unabwabwaja bwabwaja tu hapa. Sasa tutafikia mwafaka gani sasa kaka?
Ezeko D,
Hata tu kuzibua mitaro na ila tu angalau chochote.
David Duga,
Sio kweli? Yes. Unasikia? Brother, tuheshimiane.
Lucas James
Bwana bosi, umefanya nini sasa?
na wengineo kibao. Lakini pia fuatilia movie zao zilizopita kama Kibuyu cha Bibi,
Huyu ina maana bibi yangu ni mchawi.
Kibuyu cha Bibi,
Mnaweza kuondoka. Ondoka, toka. Ondoka. Toka, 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 toka.
My Decision,
Blaza, Sami blaza, si mimi blaza. Una akili timamu kweli?
My Decision.
Mwanamke akishakuwa anaondoka naenda kuolewa na
Hodi. Hodi.
Karibu.
Mama.
Marahaba, hujambo? Wewe dogo, mbona mchicha umesinyaa kiasi hiki?
Hapana mama, ni msimu wa kiangazi ndio maana mchicha unakuwa hivi.
Kweli kabisa?
Ndio.
Ni 1000.
Hivi ndio nimeanza lakini sina pochi.
Kwa hiyo
Nakujitizia.
Ukienda nayo
Mimi sitaenda nayo, nitarudishia.
Uniletee sasa eti.
Ah, bwana Bosco. Wewe habari za hapa vipi?
Ah, salama. Kwema kabisa.
Ah, bwana poa. Habari za kazi vipi?
Asante. Mambo nenda.
Poa.
Na wewe usije ukanyaga mlango. Mambo gani? Aisee salama? Eh bana.
Ah, Unataka kusikiona?
Wewe usije ukanyaga mlango hapa. Mimi mzee yani inakata kwa panga.
Ah, umenitoa sana.
Eh bwana. Sasa hapa niko bwana katika utaratibu wa ukataji. Mwanzo jana pale. Sasa yani kuna tela fulani kwa umeijia. Ila yani kukata nimeanza jana.
Sawa sawa.
Sasa unaona hili eneo lote.
Kuja na mchongo.
Eh?
Mchongo.
Mchongo.
Bwana Bosco.
Unajiuma uma, hebu twende bwana.
Lazima kuna mchongo mzima. Alafu mtu akija na mchongo inatakiwa mtafute eneo zuri ambalo yaani huwezi jua ndani yake lina nini.
Ni kweli. Ni kweli kabisa.
Ah bana, ile eneo unalionaje?
Ile eneo liko vizuri.
Hapo kwa tunazungumza hizo kabisa ni niona kabisa naangalia na wewe maana yaani watu hawaeleweki hawa.
Ni kweli kabisa.
Eh bwana.
Ni kweli.
Eh bwana Michael.
Naam, naam.
Unajua bwana tulikuwa tunaendelea kupiga story. Kuna vitu hapa.
Kitu gani tena ndugu yangu?
Ah, ngoja tulia wewe.
Ah, waanza mambo yako.
Ah bwana. Cha yetu hii.
Lakini yote haya hamna. Mengi mno. Au mengine.
Ah, lakini mbona ulizi? Ah basi tutakuwa tunatoa hapa.
Eti?
Eh.
Basi haina shida, ngoja tuweke hapa.
Tupo hapa bwana.
Nashukuru sana.
Eh, niambie.
Bwana Bosco.
Ehe.
Ah, jana bana, sawa?
Mm.
Nilikuwa kwenye duka ile la Mangi yule kijana, sawa? Sasa nikakutana na nani na mtoto wa mzee Jose ambaye anaitwa Juma.
Mhm. Namfahamu.
Ehe, umeona? Na tubeba kwenye gari, umeona? Tukaenda pale kwenye kahawa. Nimekunywa jana kahawa, ametunulia wewe kahawa.
Mm.
Yaani mpaka tukaanza kuiona kwa taarifa habari ya nini, umeona?
Mhm.
Umeona?
Mm.
Yule kijana si alikuwa ameenda wapi Juma? Yaani yule jamaa sasa hivi ana hela. Sawa? Ni hatari. Sasa mimi
Sasa hela. Eh.
kabla ya kuongea ongea naye nini pale, sawa? Kaniuliza hivi sasa hivi unapiga mishe gani? Nikamwambia mishe zangu tu zile za bustani. Mdogo wangu utapiga bustani mpaka lini?
Eh bwana.
Umeona? Baadaye sawa. Kaniambieje? Sasa nataka nikupe mchongo. Kaniambia sasa na mganga yeye alimpa dawa. Umeona? Mpaka sasa hivi yuko kwenye hatua kama ile. Sasa nikaona kwamba nikimbishia hawezi kunipa zile stori za chini.
Mm.
Ikabidi niwe mpole.
Unasema chini ya kapeti.
Umeona?
Mm.
Kaanza kuniambia kuna kaganga alienda akaenda kupewa dawa, akapiga hela. Sasa hivi ana gari, yaani ana ndinga ya hatari. Yaani kwanza pale, aisee ndugu yangu, Ana hela yule jamaa. Sasa mimi nikashawishika kabisa, nikaanza kuwaza sasa mimi haya maisha leo tuna miaka 5, Na hatujawahi kutoboa. Alafu ukiangalia yani maisha yetu, yani tuna miaka 5 hatuna hata maisha kwamba ya kusema kwamba eti tuna maisha, hamna.
Eh, ni kweli. Ah, maisha yetu haya.
Kaanza kujiuliza hivi. Ajiuliza ili wazo, ngoja nikamuingizia Bosco. Yaani alivyoniambia nilifurahi vibaya sana. Mimi ndo nikawa nimehamaki sasa kwamba nije nikwambie wewe kwamba ili tuweze twende kesho kule. Na sisi tukafanyeje? Tukaishi maisha. Maisha ya bustani tumechoka sana siku nyingi. Kama miaka 5 hatuna hata maendeleo.
Kwa hiyo bila shaka yani umekuja ukiwa na wazo kwamba eti nije nimwambie fulani kuhusu mganga. Lakini kumbuka Bwana Michael.
Naam, naam.
Unajua hivi vitu ni kweli, hilo wazo ni zuri sana. Lakini lina vipengele na mambo haya.
Mawili.
Sawa. Yaani unaweza ukajitahidi kufanya hivyo, lakini mwisho wa siku ikaje ikakataa.
Hamna.
Angalia ukakosea masharti afu ukaja ugeuza hata kwa kuku hawa au mbuzi ukaanza tena kuna nini nyasi au kitu kingine.
Hamna, sikia bwana Bosco.
Sio ukajikuta bonde kama hili kidogo naliuza afu sasa tunaishije?
Kwani tujisemee kama wanaume?
Kuhusu masharti.
Sasa maisha tunatakiwa tuzingatie, kwani yeye sisi ni binadamu kama sisi.
Ah, ni kweli lakini.
Sasa kwani sisi tushinde wakati sisi ni wanaume na kila siku tunaamka tunakuja bondeni tunapiga hela mdogo mdogo za kijijini hapa.
Ile nilikuwa tunanizoea.
Tulia, tumalize kwanza mada hii.
Unaona bwana? Sasa kwenye maisha huwezi jua ni nani ambaye atakufanyaje? Atakusaidia. Kwa hiyo hapo naweza nikasema mzunguko wa maisha. Yaani inamaanisha maisha ni mzunguko.
Sawa sawa. Ni kweli kabisa.
Sawa. Leo unaweza kuwa kwenye equator, ukaja ukajikuta kwenye Greenwich, huko mstari wa wapi, japo hatukusoma, lakini ni ule mzunguko wa nini?
Ah, iko sasa mimi unanichanganya eh?
Wa maisha.
Sawa sawa.
Sawa? Yaani ni duara namaanisha. Maisha ni nini?
Sawa. Duara.
Huwezi jua.
Kweli kabisa.
Haina shida.
Eti?
Ngoja tu mimi niwasubiri hao wateja hao. Maana siku kuna wateja wanakuja kukata nani hapa. Niwakatie. Sasa nitajaji mimi mwenyewe kwamba hivi tunaenda au la.
Sawa sawa. Fanya kitu kimoja. Twende kesho asubuhi. Wewe asubuhi hao watela na mimi nirudi wapi? Bondeni kwangu. Sawa? Lakini ile jioni lazima tuwasiliane ili kesho tunaamkia tunafanyeje, sawa?
Kwa hiyo mshafika kabisa kwenda kule.
Wewe yani hivi wewe kwenye hela nani anakuwaga mjinga?
Ngoja, haina shida. Ngoja jioni nije niwauzie hawa, alafu nitaangalie namna gani tutaenda au bwana.
Hayo ndio mambo sasa.
Tutaona ila tutaenda.
Hayo ndio mambo. Eti basi ni vyema zaidi kwa sababu niliona
Tutaenda. Lakini kikubwa
eti eti
sharti.
Maana unapoenda kule ukiwa unatafuta kitu lazima ujue kabisa kule kuna chai si miezi.
Sio tena kikonga.
Bana, ni jambo jema.
Eti.
Kwa maana kabla hatujafika huko mbele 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 kwenye kumudu hayo masharti, tunatakiwa tukute tunajishikisha.
Ni kweli kabisa.
Wewe hii kitu bwana. Wewe bongo yenyewe ni kidogo.
Ah. Yaani tena pia umeniotea.
Ni kweli.
Umeniotea, unajua kwamba niko
Ya pili.
Ah.
Niliona nipitia hapa.
Sasa
Shikoka.
Marabo jambo mdogo wangu.
Jambo. Baba.
baba vipi? Upo fiti?
Nipo.
Mishe.
Naendelea vizuri.
Eti tupo hapa. Jiongeza huko shuleni eh?
Eh.
Una vipi maendeleo huko shule?
Naendelea shule, tunaendelea vizuri.
Yako vizuri? Ah. Natakiwa ukomae sana maana si unajua maisha yetu haya. Maana nyie kidogo ndo tunawategemea. Ah, wapi? Na huku majumbani eti.
Ah.
Tutafika tu mdogo wangu.
Tayari mimi mchicha nimeshauandaa. Nimeweka pale kwenye bonde lile ambalo nachotea maji pale la kumwagilizia mchicha, sawa?
Sawa.
Kutu nafunga funga, mimi mwenyewe nipo nakuja, sawa?
Lakini watoto jana nilikuwa nalalamika kwamba
Ah. Basi tangulia, sawa? Kutu nafunga tutakuja tu tuyarekebisha, sawa?
Sawa.
Ila jitahidi kwa mama Eza yule mama bonge bonge yule, sawa?
Eh.
Usiache kupitisha, lazima ukapitisha pale, sawa?
Lakini kaka, mfuko wa madaftari umeisha.
Naam.
Madaftari.
Daktari.
Mfuko wa shule.
Sasa chakula mchicha ambao uko kwenye dingi, sawa? Tukishamaliza kuuza, tutakuwa tumefanikisha, sawa?
Sawa.
Jambo cha kufanya kwamba tufanyeje, sawa? Jitahidi sasa ila
Mimi naenda.
Alafu jioni wasitapatia kwa sababu aje na mua sawa?
Lakini huyu usimpe mua, afadhali unipe mimi niende nao.
Huyu vipi huwa anakula sana eh?
Eh. Anakula sana. Kwanza hana bahati.
Ana ah.
Kumpa huyu mua haumi.
Basi hebu kazunguke sawa? Alafu utakuja uje uchukue.
Sawa.
mdogo wangu mimi nitakuja nao usijali, sawa?
Ah, wewe hauna bahati, mimi ndo mwenye bahati.
Nitakuja nao mdogo wangu usijali, sawa?
Hata mchicha anapouzaga umeona hata anapouzaga.
Ndio maana ukatuamini mdogo wangu.
Ah, mdogo wangu usijali.
Najikubali kwamba na jembe.
Wewe ukiona hajaja nao uje tu jioni utakuja uchukue sawa?
Sawa.
Unalia huku huku bana ukienda naye kule.
Nitakuja nao mdogo wangu, sawa?
Atakufunza.
Ah, mimi naenda.
Haya haya, nakuja huko.
Baba naruka hapa.
Naam naam.
Hapa kuna watu. Cheki hapa kuna mdogo hapa amekatakata hapa.
Ma.
Kumbe ulikuwa ndani?
Mimi nimefika zamani nikaona nilale.
Vipi lakini umeuza?
Ndio.
Ah. Umeuza shilingi ngapi?
Nimeuza hii hapa.
Ah, umejitahidi sana. Ulisema kwamba kuna mahitaji gani?
Mfuko, kalamu na madaftari.
Basi baadaye ngoja nimalizie kufua, baadaye tutaenda kununua, sawa?
Sawa.
Ili umeshakula?
Sawa. Nimekula.
Ah, hapa sawa, ndio maana uoga na kukubali mdogo wangu, sawa? Nipo hapa namalizia kufua, sawa? Alafu chakula kimo ndani huko, sawa? Umeshakula? Ndio maana nakukubali sasa mdogo wangu, ndio hivyo, sawa? Haya.
Hodi. Shikamoo mama. Nauza mchicha.
Sichukui. Karibu tuko.
Asante. Mimi naenda. Hodi. Shikamoo mama. Nauza mchicha.
Mbona leo umefunga mafungu madogo madogo hivi eh?
Ah, ndio tunavyofungaga.
Amna, siku hizi hela ni ya kuhangaikia, mwa mnafunga tungi tungi kidogo, si unaona kabisa eh? Hela sasa hivi wanangu ni ngumu.
Hela ni ngumu sasa hivi. Umwambie hao wanafunga vizuri. Hao wanafunga twingi twingi kidogo angalau. Sasa hivi hela ni ngumu wanangu, sawa?
Sawa.
Alafu sasa hivi hela sina, utapitia baadaye. Ngoja kwanza wakahemee mafuta, sawa?
Sawa mama.
Haya mama.
Asante.
Haya, salimie wa mama, waambie wateja wanasema wewe unafungia tumfuta twingipo kidogo.
Sawa, nitamwambia.
Haya.
Mimi naenda.
Haya.
Nishakujua mtoto wewe. Wewe Juma wewe. Hivi mama Juma huyu. Anatuma mpaka huyu nyama yangu nyama yako mimi. Ajue sema nyama miogo. Wewe mtoto wewe. Nakukamata wewe. Haki ya Mungu. Nikukamata kukata kichwa chako wewe. Bwana nenda kwa mwenyekiti. Haiwezekani yeye yeye. Unaniumiza mimi.
Tukae makini kwa yale masharti, sawa?
Sasa tufanyeje bwana mama? Maana maji tumeyavulia nguo basi sharti tukaoge. Sasa tufanyeje?
Ni kweli.
Maana hamna namna.
Jitahidi sana rafiki yangu.
Maana maji tumeshavulia nguo basi haina Mimi nitajitahidi tu natumia ukubwa wangu kwenye familia, basi shemeji yako atafuata.
Haina shida. Cha kusihi tu mimi jitahidi kwamba sawa. Wewe inatakiwa uzingatie yale masharti, ukishazingatia tu tayari.
Mwaka mmoja una miezi mingapi?
12.
12.
Yeah.
Hiyo miezi 12 ambayo inapatikana kwenye mwaka mmoja sasa na siku 365.
65.
Sasa je, nitamudu kakaako huku bila kulaini shemeji yako?
Yaani wewe cha kusihi tu mimi jitahidi yale masharti.
Lakini Lakini sikiliza.
uzingatie sana yale masharti.
Lakini nyie vijana kidogo na wasiwasi na nyie huko.
Ondoa wasiwasi na mimi, ondoa na wasiwasi. Yaani mimi nitajisimamia kama mwanaume, sawa? Nitajisimamia.
Na watu wazima kama sisi bana. Sisi unajua sisi tulioa kidogo.
Ni kweli. Kwa wewe nasikia bwana Bosco. Mimi ambacho nakuomba tu wewe. Yaani mimi nakusihi sana mara nyingi, sawa? Jitahidi sana.
Wewe umeongea umemaliza. Kwa hiyo usiwaze kabisa.
Basi haina shida. Basi tutaonana jioni bustani, sawa? Haya. Na mimi natamani. Kwanza kula bada sana.
Unaona ile? Ile kwa gia alafu mguu mmoja hivi. Lakini uko na uko na foengo, sio ndala kama hizo. Achana hizo ndala. Sawa wewe.
Ehe! Afadhali mwenyekiti nimekuta kabisa. Afadhali kabisa. Hivi mwenyekiti, siku kasikia nimechikata mtu kichwa usiku na umu, sawa?
Usije ukalaumu kabisa, maana mazoea hapa kijijini nataka yazidi kabisa. Nataka yazidi kabisa. Wana kijiji wanataka wanichezee mimi mchezo wao, si ndio?
Unapofika kwenye ofisi ya serikali kuwa na hekima na tazima. Sasa sikuelewi, mwenyekiti nakata kichwa, sijui vijana fanyeje. Nenda kwenye pointi yako nikusikilize, shida yako nini?
Mwenyekiti, mwenyekiti, mwenyekiti. Kitu wewe hujui mwenyekiti, hujui kuna kitu kimenikwaza ndani ya moyo wangu mwenyekiti.
Sema point.
Haiwezekani wana kijiji watoto wao wanapeleka shambani kwangu kwenda kuchukua mihogo kweli? Eh? Na unajua mimi ni mkulima mzuri wa mihogo.
Yo.
Eh?
Mtoto wa Mama Juma huyu?
Huyo huyo mwenyekiti. Tena mwenyekiti kila kitoto kidogo kidogo kile mwenyekiti kile. Kinakuja kwenye shambani kwangu kuchukua mihogo kweli? Inakuja kwa mwenyekiti. Eh?
Mtoto wa Mama Juma huyu?
Yule yule mdogo mdogo yule mtoto mdogo kile mtoto mdogo mdogo kile.
Ameingia shambani kwako na kuharibu miogo.
Kachukua shamba, kaingia shambani kwangu amechukua mihogo yangu.
Sasa sikiliza, madam kesi umeifikisha kwenye uongozi, nami nitaisimamia, nitahakikisha unalipwa, tutafanya tathmini ya miogo yako na utalipwa pesa yako.
Hiki ni kitu ambacho siko ukasikia nimekata mtoto wa watu kichwa usio kanilaumu kabisa.
Sasa hiyo ni kesi nyingine.
Leo mimi sijui cha kesi nyingine cha nini.
Hiyo ni kesi nyingine.
Mwenyekiti mimi naondoka sawa. Naondoka na kuacha sana mwenyekiti mimi naondoka. Ila ndo taifa la kufikia ndo hizo. Mwenyekiti. Naondoka mwenyekiti kabisa. Naondoka. Sina nyingine mimi.
Wewe ondoka, mimi nitazungumza naye.
Mwenyekiti naondoka.
Kesho utakuja uchukue jibu lako, sawa?
Mwenyekiti naondoka. Haya mwenyekiti naondoka.
Bwana uongozi huu. Kila mtu anakuja na kesi yake, mara hii, mara hii. Eh? Alafu anakuja anawaka, anawaka, utafikiri mwenyekiti ndo nimeharibu miogo yake bwana. Uongozi usikazi sana. Ai. Mama Juma, Mama Juma, Mama Juma. Halo Mama Juma. Basi nilikuwa nakuhitaji hapa nyumbani kwangu ufike, kuna kesi kidogo imetokea. Basi jitahidi uwahi kufika mapema, maana hii kesi ina uzito kiasi chake. Basi itapendeza ukifanya hivyo.
Mwenyekiti.
Mama Juma karibu sana.
Uko nafagia fagia.
Unajua sisi mabachela bwana, kila kazi zinatuhusu.
Ni kweli mwenyekiti.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu. Umeshakaa tayari? Ama sawa. Habari za huko nyumbani?
Habari za sasa mwenyekiti.
Mama ni nzuri, ila sema tu kuna huu ugumu wa kesi uliokuja. Ndio. Dakika 20 zilizopita amekuja kijana wa mzee Kasanzi.
Kijana wa mzee Kasanzi. Yule mzee
Yule mzee mwenye upaa yule.
yule mwenye mtoto mkorofi yule.
Ehe. Yule kijana akatoa jicho. Anadai mwanao Juma ameingia kwenye shamba lake la miogo, kang'oa miogo, karibu miogo, kamkuta amebeba nyingine kwenye shati, akakimbia. Bahati nzuri akawa ameshamtambua kuwa ni Juma mwanao.
Mwanangu huyu tu, mwanangu nayefahamu, mwanangu Juma huyu.
Haswa?
Mwenyekiti hamna. Mwanangu hawezi akafanya hivyo mwenyekiti.
Mama, unapokataa nashindwa kukuelewa kwa sababu mimi kama mwenyekiti nimeenda kuhakiki na wengi wakasema kweli wamemshuhudia mwanao akifanya tukio kama hilo.
Sawa mwenyekiti, lakini wakati anakuja hapa yule kijana, je, alikuja naye na yule mtoto akiwa amebebelea ile mihoko, ukatambua kwamba kweli ameing'oa kwenye shamba lake? Mwenyekiti, tambua mashamba ni mengi.
Angelikuwa hana udhibitisho hapa singelifika, hata mimi nisingelikuita wewe. Sasa yule kijana hana maneno mengi, anachohitaji ni kurudishiwa tu kiasi cha pesa miogo iliyoharibiwa. Na shina moja la muogo linatoa miogo 12 kama unavyotambua, nalima miogo ya biashara. Miogo 12 kila kipande kinatoa pingili vitatu. Yaani muogo moja unatoa vipande vitatu.
Ikikatwakatwa anawauzia wale wa mamantilie wanaotengeneza misuba kwa shilingi 100 100. Tumepiga tathmini yake ikaja shilingi 28,500. Ndio pesa inayotakiwa kulipwa.
Sasa mwenyekiti, sasa maisha yangu magumu hapo kwangu penyewe unapojua kabisa mnaishije na mwanangu. Hiyo shilingi 28,500 mwenyekiti, taitoa wapi sasa mwenyekiti, ili kusudi nipate kumlipa yule kijana wa watu eh? Tambua hata hapo kwangu sina hata kuku eh?
Sasa mama, hilo mimi sio swala langu, kwa sababu mimi kama mwenyekiti hapa ninasimamia kero za wananchi. Ikija kesi mtu kaharibu mazao ya mtu, anastahili kulipa alipe.
Sawa mwenyekiti, lakini sasa naweza nikafanya vibarua, lakini sasa kile kibarua kuja kuifikisha ile hela ni ngumu sana mwenyekiti, na yule kijana anahitaji kesho tu hela yake aipate. Sasa mwenyekiti, nakuomba unisaidie kwa hapo, naomba tu mwenyekiti, naomba unisaidie tu kwa hili jambo tu mwenyekiti, liishe. Sasa kuja ufanye kibarua nipate hiyo pesa, sio leo mwenyekiti, na yule mtu amehitaji kesho tu hiyo pesa.
Sasa mama, nisikilize kwa umakini.
Eh.
Unajua mimi mwenyekiti nawapenda sana, lakini na mimi nitakusaidia, sawa?
Ndio. Eh.
Ila wote tutasaidizana, sawa?
Mm.
Ukiangalia hapa nyumbani ninaishi peke yangu, sina mke wala mtu yoyote, niko mimi tu.
Eh. Kwa utanisaidia mwenyekiti.
Usiwe na wasiwasi.
Sasa itakuwa ni vizuri mwenyekiti, lakini sasa tambua mimi hata kama ukinisaidia sina cha kukulipa mwenyekiti. Sasa nitafanya fanya sasa mpaka nikulipe mwenyekiti. Sasa
Mimi sitaki unilipe pesa, wala sijui kwamba ukaribu mifugo yako umeweka hazina, sitaki. Sasa sikiliza, kama unavyoelewa mimi ni mwanaume bwana, wakati mwingine moyo unahitaji utimiziwe haja zake bwana, eh? Unaona, sasa niko peke yangu tu kama unavyoona. Kwa hiyo mimi nitakusaidia na wewe utanisaidia kidogo tu, eh? Kidogo tu.
Sasa mwenyekiti, umesema haja ya moyo wako, maana sijaelewa mwenyekiti, naomba tuweke wazi nilielewe tu vizuri mwenyekiti. Sasa
Mama Juma bwana, eh?
eh,
Ulishakuwa mama sasa mpaka tuanze kuzunguka zunguka mbuyu hivi na hivi, mtu mzima bwana, eh?
ni kweli.
Sasa sikiliza, mimi ninachomaanisha sawa, usiku